Mwanasimulizi Club, unajisikiaje na hali yako? Karibu katika sehemu ya 3 ya simulizi ya Amka Mama. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa FrankMasai. Sauti iliyokuwa ikipita masikioni mwako ni ya kwake FadhiliKirundwa. Hii ni Simulizi Club. Na kusisitiza usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba ya simu 0745217523. FrankMasai anapatikana kupitia namba ya simu 0752353039. Nilisoma kwa bidii. Mwisho nilimaliza kidato cha 4 na kufaulu vizuri. Tatizo likawa fedha ya kuendelea na kidato cha 5 na 6. Hapo swala la kuendelea na elimu likagota. Nikashindwa kuendelea kwa kukosa fedha. Ikanibidi nikae nyumbani kwa kusaidiana na wewe katika biashara. Na ninashukuru sana kwani biashara ilitanuka zaidi hadi tumaini la kuendelea kidato cha 5 na 6 likafufuka. Hiyo ni baada ya miaka miwili ya mimi kumaliza kidato cha 4. Lakini ya Mungu ni mengi. Unaweza kupanga hili likatokea hile, na ndicho kilichotokea. Wakati tunapanga nirudi darasani, mama yangu mpendwa kaugua. Nakumbuka uliugua sana, lakini ulipigana na kunyanyuka tena. Na kombo pigane na hapa. Amka mama, jitahidi kama kile kipindi. Huruma ilizidi kutawala katika chumba kile, lakini faraja ilikuwepo kwa yule mama kuamka. Kile kifaa kinachoonyesha msukumo wa damu kilizidi kupanda na kufikia pointi ya matumaini. Endelea binti, endelea. Mama anarudi katika hali yake, tabibu alisisitiza na kujaribu kumpa moyo. Mwanadada alimtazama tabibu kwa jicho la huzuni, halafu akarudisha macho kwa mama yake. Ni kama alikuwa anayapima maneno ya tabibu kwa kuangalia hali ya mzazi wake. Mipira puani na mdomoni, macho yamefumbwa na kila kitu ni pale pale. Kweli ataamka? Alijiuliza maswali hayo, lakini alipiga moyo konde na kuendelea kusimulia. Nilikuwa nina miaka 22 kipindi kile. Naikumbuka ile siku ya ugonjwa wako. Ilikuwa ni usiku. Mtaa wote ulikuwa kimya. Mara mama uliugua ugonjwa ambao sikujua kabla ya hapo. Wataalamu wakaja kusema ni tetanus iliyosambaa mwilini. Hakika nilipagawa kwa taarifa hiyo. Nilihisi kutaka kukimbia, hasa mara baada ya kufahamu athari za ugonjwa ule. Mbaya zaidi ni pale walipotaja gharama za matibabu. Ilikuwa ni zaidi ya milioni 2, na wakati huo tulikuwa na 500,000 pekee za mtaji wetu. Hakika nilichanganyikiwa. Nilichanganyikiwa zaidi hasa pale nilipokuangalia ulikuwa kama hivi. Ila madaktari walinifariji kuwa utapona kama gharama zitalipiwa. Nilipokutazama mama, ulikuwa umeganda kitandani huku mikono inatetemeka, macho uliyakodoa tu. Sijui kama ulikuwa unajua dunia inakwendaje, ila najua ulijua ni kiasi gani moyo wangu ulivyokuwa umejeruhiwa kutokana na hali yako. Nilirudi nyumbani na kuuza kila kitu. Sikujali tutakula nini wala tutaishije. Nilichojali ni wewe kurudi katika hali yako. Wewe ni kila kitu kwangu. Nikafanikiwa kupata milioni 1 ambaye nililipa kwa matibabu ya mwanzo. Kidogo mama ulipata nafuu na uliongea huku unatoa chozi ambalo safari hii halikuwa lile la kuniona nimeamka na kudai chakula, bali la maumivu ya jinsi ninavyohangaika kwa ajili yako. Na sasa bado naendelea kuhangaika ili unyanyuke. Amka mama yangu. Kilio cha kwikwi kikafuata huku mikono ya yule dada ikilifinya shuka la hospitali kutokana na uchungu uliomjaa moyoni. Binti, pigana. Endelea kupigana mama mke. Usilie, mama anakusikia. Sauti nzito ilibembeleza kilio cha mwanadada na kweli ilifanikiwa. Ulichofanya ni kunihasa na mambo ya dunia. Nilikusikiliza yote ulioniambia. Sikutaka kuacha hata chembe ya neno lako. Nakumbuka ulinikataza nisitoe chozi hata moja kwa lolote lile, japo wewe uliongea huku unafanya hivyo. Kumbuka haya maneno nilikuambia wakati u mahututi. Alimeza mate kidogo na akamkumbusha maneno ambayo aliwahi kumwambia mama yake. Usijali mama, kwa uwezo wa Mungu utapona, na haya yote utaniambia nikiwa nimelala miguuni mwako. Binti aliyanukuu maneno yake. Niliongea hayo huku na kufuta machozi. Ulinishika kichwani na kuniinamisha hadi usoni kwako na kunibusu shavuni, ishara ya upendo wako.
Nalikumbuka lile busu la faraja, nalikumbuka vyema. Amka mama, nalihitaji busu lako. Binti aliendelea kuhuzunika katika chumba kile. Akaendelea. Dokta. Safari hii binti alimgeukia tabibu mkuu tena baada ya kumuita, na tabibu akaonyesha umakini wa kuitwa. Aliendelea kumsimulia kilichoendelea katika maisha yao. Hali ya mama ilibadilika tena baada ya wiki moja, tena tukiwa pale pale hospitali, nikiwa sijui cha kufanya kwa sababu sina kitu nilichobakiza. Ndipo daktari aliniambia inatakiwa milioni 1.5 ili mama apone kabisa. Zile dawa na matibabu aliyopewa kwa ajili ya kumponya zimeshindwa kuendelea kufanya kazi kwa kukosa ushirikiano wa chakula bora. Kwa maneno hayo ya daktari mwenzako, unadhani ningetoa wapi hizo fedha? Na hakuishia hapo, aliendelea kuniongezea uchungu zaidi ya mwanzo. Alisema nina siku 4 za kutafuta fedha ili mama yangu apone. Mama akiwa hajitambui kabisa pale kitandani, huku mashavu yake yakiwa yametengeneza michirizi ya machozi kwa sababu ya kunililia. Nilimwaga na kumwambia nitarudi baada ya siku 3. Sikujua nakwenda wapi wala sikujua naenda kufanya nini, ila nilichojua ni kwamba nakwenda kumsaidia mama ili apone. Huwezi kuamini dokta, hii dunia wema ni wa kuhesabu hadi wapate ya kupasa kupambana hasa. Mimi sikupata mwema hata mmoja katika tafuta yangu. Wale marafiki ambao nilidhani watanielewa nikiwafuata walikuwa kama nyati alijeruhiwa. Walikuwa wagumu kuliko chuma, wenye maneno mengi yasiyo na msaada kwangu. Achana na hao, kuna wazee wengine ni waheshima kabisa, familia zao zinawategemea katika kutoa ushauri, na wengine ni viongozi wa dini na serikali, lakini mambo aliyotaka kiukweli, sitaomba tena shida zile zinikute. Kwa kuwa nilikuwa namsaidia mama yangu, ilinibidi niuze mwili wangu. Ndiyo, niliuza mwili wangu kwa hawa hawa wanai. Binti aliposema maneno haya kabla hajamalizia, mara hali ya mama yake ilibadilika na kuwa tofauti na mwanzo. Kipimo cha msukumo wa damu kiliongezeka kasi, mapigo ya moyo yakazidi kugonga kifuani, macho yalifunguka huku midomo yake ikitaka kuongea, lakini alishindwa sababu ya mipira iliyokuwa imeingizwa. Pumzi iliyokuwa ikitoka kwa shida hapo nyuma sasa iliongezeka na kuwa kubwa. Tabibu akawahi kutoa kifaa kilichokuwa kikimsaidia kuvuta hewa ya oxygen. Alikuwa bado haamini. Akaita wenzake waje kumsaidia kutoa vifaa vilivyopachikwa kwa yule mama. Iliyochukua nusu saa kufanya hivyo. Akatolewa wodi ya wagonjwa mahututi siku hiyo hiyo. Veronica, tabibu alimwita mwanadada, alikuwa anaongea na mama yake. Mama anakuita. Veronica akamjibu na kumwambia, hapana dokta. Mama akajua kuwa niliuza mwili wangu ili atibiwe. Nitamwangaliaje hii leo? Naogopa. Vero alionyesha wasiwasi wake hasa kwa kitu alichokifanya miaka iliyopita. Mama anakuita Vero, nenda kamsikilize. Ulitaka amke, sasa kaamka, yapaswa kwenda kumsikiliza. Veronica alinyanyuka pale kitini alipokuwa amekaa na kumfuata tabibu anapoelekea. Vero mwanangu, njoo karibu, nimeamka. Yule mama aliongea kwa sauti ya chini huku akinyosha mkono wake kumwelekea mwanaye aliyekuwa na sita kwenda. Tafadhali mwanangu, hujafanya baya, usiogope. Msikilizaji, mama ni mama tu. Tayari alisoma kile mwanaye inachokiwaza. Veronica alisogea taratibu, alipomfikia uvumilivu ukamshinda. Akamkumbatia kwa nguvu huku kilio kikiingilia kati hisia zao. Ilibidi wauguzi wawasihi waache hayo kwa kuwa yule mama bado hajatengamaa kiafya. Umeamka mama, namshukuru Mungu. Asante sana Mwenyezi Mungu kwa kunirudishia mtu ambaye nimpendaye. Veronica aliongea hayo huku akiangalia angani akiwa na imani kuwa kuna uwepo wa Mungu. Nimerudi kukupoza mwanangu. Nisingevumilia hali uliyokuwa nayo baada ya mimi kuondoka. Nimepigana ili kuinusuru roho yangu kuondoka bila kuona wajukuu wangu. Nakupenda Vero. Dokta. Vero alimwita tabibu ambaye alikuwa kasimama pembeni huku tabasamu la haja likiwa limetawala usoni. Naam binti yangu. Mama karudi. Na furaha sana. Veronica aliongea hayo huku akimsogelea mama yake na kumkumbatia. Lakini binti yangu, hujatumalizia hadithi yako.
Ulifanikiwa kupata pesa za kumtibu mama? Daktari aliuliza wakati Vero anamkumbatia mama yake. Vero alimwangalia mama yake kwa huruma, kisha kwa upendo mkubwa alikaa pembeni yake na kuanza kuongea. Shida na mateso uliyopitia ukiwa nami, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisiposema asante Mungu. Mungu akupe taji lako. Asante pia kwa kuniwezesha kuaminika kwa watu, japo sikuwa na uwezo wa kuweza kufanya haya ninayofanya sasa. Hakuna kama wewe mama. Nakupenda sana mama yangu. Hili siwezi kulificha kwa Mungu, hata kwa yeyote yule ambaye atataka kujua jinsi gani nakupenda. Alimshukuru mama yake na kumgeukia tabibu. Daktari, ni miaka 6 sasa imepita tangu lile litokee. Nasema ukweli, sikuamini siku ile nilipoondoka na kutokomea kusipojulikana. Baada ya siku 3 nikarudi kuja kushuhudia mwisho wa mama. Sikupata ile fedha niliyoagizwa na hospitali. Mwili wangu ulichezewa kama nyanya, lakini haukuweza kunipatia hitaji langu. Lakini Mungu ana maajabu yake. Mungu si Athmani, dokta. Nilishikwa na butwaa pale nilipofika hospitali na kumkuta mama yupo nje anaota jua la jioni. Aliponiona alinyanyuka na kunikimbilia kama si yule niliyemwacha kitandani hajitambui. Hata pale aliponikumbatia nilihisi ni ndoto, kama hii ndoto nionayo sasa hivi. Lakini joto na sauti yake ndivyo vilivyoamsha hisia zangu na kunirudishia amani. Watu walitutazama jinsi mama alivyokuwa amenidandia, huku mwana naye kamshikilia mama ili asiondoke. Nilijisikia faraja kwa tendo lile. Alimgeukia mama yake na kumkuta kapambwa na tabasamu pana usoni mwake, kisha binti akaendelea. Lakini siri ya kupona kwako mama ni nini? Ni kwa sababu ya wema ulionifundisha kutenda tangu utotoni. Wema wangu niliotenda zaidi ya miaka 10 iliyopita kwa wale wazungu, siku ile uligeuka kuwa dawa yetu. Daktari, sikuweza kuamini yule mtoto wa kizungu alinipa chocolate enzi zile ndiye alilipa fedha za matibabu. Mtu ambaye alinifanya nitambe kwa watoto wenzangu pale kijijini, kawa mwenye akili na maamuzi binafsi, sio yule wa kulilia vitu kwa wazazi wake. Hii ndiyo dunia, dokta. Kalipa wema wake kwetu, japo sikuwahi kumfanyia jambo kubwa zaidi ya kuwazungusha kwenye hifadhi za wanyama. Sijajua alipata taarifa wapi kuwa tupo Dar, ila nachojua alisaidia mama yangu akapona. Lakini ugonjwa wake umerudi mwaka huu na umekuja kwa kasi ya kutaka kumchukua kabisa. Na kushukuru daktari na jopo lako la wauguzi kwa uangalizi. Mungu awazidishie pale mlipopungukiwa. Binti alimalizia kusimulia, akamtazama mama yake. Mama, tumepata watoto mapacha. Nimekuja nao. Sema nimewacha nyumbani. Utawaona wajukuu zako. Alimpa taarifa mama yake ambaye alizidi kutabasamu. Daktari, yule dogo wa chocolate na bwana alilipa gharama za matibabu ya mama ndiye mume wangu mtarajiwa. Naishi naye Uholanzi. Mimba niliyokuwa nayo nikashauriwa nisisafiri umbali mrefu. Maisha ndivyo alivyo dokta. Huwezi jua wema wa leo utaleta fadhila lini. Tenda wema. Alimwangalia mama yake na wote wakajikuta wanacheka pamoja. Tabibu hakuelewa sababu ya wao kucheka, akabaki njia panda. Na wewe umekuwa mama ushauri, hebu lione kwanza. Mama Vero aliongea huku akimtania binti yake. Tabibu akaelewa utani wa watu wale. Mama, wewe ndiye ulinifundisha tabia. Asante. Leo nakushukuru kwa kunifundisha wema. Nimeweza kupata kukutibu wewe kwa sababu ya wema ulionifundisha miaka mingi na mtu niliyemfanyia wema toka zamani. Daktari, asanteni kwa kumsaidia mama yangu na sasa amerudi katika uhai. Ninaye furaha kusema kwamba nakupenda mama. Basi Mama Vero siku hii akaweza kwenda nyumbani kwa binti yake na kuweza kuona wanaye pamoja na mkwewe mtarajiwa ambaye ni mume wa binti yake mtarajiwa. Asante kwa kusikiliza simulizi hii mwanzo mwisho ya Amka Mama. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa FrankMasai. Sauti iliyokuwa ikipita masikioni mwako ni ya kwake Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Na kusisitiza usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine ili waweze kuwa wa kwanza kupata simulizi hizi pale zinapokuwa zinakujia. Unaweza kuwasiliana nasi WhatsApp kupitia namba ya simu 0745217523.
FrankMasai anapatikana kupitia namba ya simu 0752 35 30 39. Asante, uwe na wakati mwema.